Bwana, mwambie Yesu asante Bwana. Tunakushukuru mfalme mwema, tunasema ni asante Bwana kwa wema wako, asante Bwana kwa nguvu zako Baba. Wewe ni mtetezi wetu Bwana, wewe ni mtetezi Baba. Mungu wa mwanzilishi, wewe ni mtetezi, wewe ni mtetezi katika maisha yetu. Tutetee asubuhi ya leo, tutetee katika maisha yetu, tutetee katika kazi zetu, tutetee Bwana katika kazi zetu, katika shughuli zetu tutetee. Mungu ishie na kutawala Bwana Yesu, tutetee asubuhi ya leo Baba, simama nasi Mungu wa mwanzilishi, usituache Bwana, katutetee mfalme wa amani, katutetee katika kila jambo Bwana. Asante kwa kuwa wewe ni mwema, asante kwa kuwa wewe wastahili Bwana. Pokea sifa zote Baba. Yesu, tetea watu wako Baba, wewe ni mtetezi Bwana, tetea watu wako, tetea kanisa lako, tetea taifa lako Baba, kasimame nasi Bwana, wewe ni mtetezi wetu katika kila jambo Baba, tetea watu wako Bwana, tunakuheshimu, tunakutukuza Bwana asubuhi ya leo, maana wewe wastahili Bwana. Pokea sifa zote, pokea sifa zote Mungu wa mwanzilishi. Baba, tutetee Bwana, tutetee, tutetee Yesu, tutetee Bwana, tutetee mfalme wa wafalme, tutetee Baba asubuhi ya leo. Tetea watu wako Bwana, tetea kanisa lako Baba, tetea watu wako Bwana, tetea kazi zetu Yesu, tetea maisha yetu Bwana. Wewe ni mtetezi Mungu wa mwanzilishi, tunapaza sauti zetu Bwana, wewe ndiwe mtetezi Baba. Asubuhi ya leo wewe ndiwe mtetezi Baba, tutetee katika kila jambo, mahali tunapotembea Baba ututetee, tunapofanya kazi Baba ututetee, tetea watu wako Bwana. Tunajua ya kwamba wewe unaishi Bwana. Asante mfalme wa amani, asante Bwana, wastahili Baba, wastahili sifa zote, wastahili heshima na utukufu Bwana. Tunakuabudu maana wewe ni Mungu, kuna aliye kama wewe Baba. Pokea sifa na utukufu Bwana. Wastahili Bwana, wastahili sifa na utukufu Bwana. Tunakuabudu maana wastahili Bwana. Asante Yesu kwa utukufu wako Bwana. Asante Bwana kwa wema wako. Wastahili mfalme mwema. Asante Bwana kwa kuwa Oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, oh, Yesu, imba Yahweh, oh Baba, imba Yahweh, Yesu, oh Yahweh, oh Bwana, oh Yahweh, oh Yesu, oh wastahili Bwana, wewe ni mwema, wastahili sifa zote. Oh Yesu, oh Yahweh, oh Bwana, imba Yahweh, Yesu, wastahili sifa zote, hakuna kama wewe Bwana. Imba Yahweh, Yahweh, oh Yesu, oh Bwana, oh Yahweh.
Ana matarajio ya kupata mema.
Has expectations of receiving good things.
Njaa unatakiwa uwe nayo ni kule kusikiliza,
The hunger, you should have it. It's to listen.
kusikiliza.
You listen because you come from home and you say, today, I'm going to listen to the servant of God.
Maana umetoka nyumbani ukasema leo naenda kusikiliza mtumishi wa Mungu, na mtumishi wa Mungu yuko tayari, ana neno amepewa na Mungu wa mwanzilishi, anene na sisi.
And the servant of God is ready. There's a word has been given by God of the founder to speak to us.
Kila mtu na awe tayari kumpa masikio yake, kumpa masikio yake, kumpa masikio yake, asikilize, asikilize, ndipo utapata kile kitu ambacho unakihitaji.
Everyone should be ready to lend him his ears, to lend him his ears, to lend him his ears, to listen and listen. That's when you'll get what you are expecting.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye yuko hapa, kazi yake ni kutuunganisha na Mungu kila saa.
He's here. His work is to connect us to God every time.
Kazi yake ni kutuunganisha na Mungu.
His work is to connect us to God.
Neno la Mungu haliji kwako kukuhukumu wewe.
The word of God does not come to you to condemn you.
Neno la Mungu linakuja kuhakikisha unaenendaje, unatembeaje, unawazaje mbele za Mungu.
The word of God, it comes to prove you. How do you move? How do you walk? How do you think before God?
Ndiyo kazi ya neno la Mungu, ili utakapoona hapa mahali mimi siendi sawa, una nafasi ya kurekebisha, una nafasi ya kurekebisha, una nafasi ya kurekebisha.
That's the work of the word of God. It is not this area. I'm not moving in accordance. There is an opportunity for you to amend. You have an opportunity to amend. You have a chance to amend.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.